Mashindano ya Kuambiana Cup katika msimu mpya wa msimu wetu wa 4 2023 2024 yanajumuisha maeneo matatu. Lakini kwa upande wa mkoa wa Njombe wilaya ya Ludewa tuna maeneo mawili ambayo ni kata ya Mawengi hapa Ludewa ambapo makao makuu yake yako hapa Ludewa mjini, lakini tuna kata tarafa ya Mawengi ambayo iko makao makuu yake yako hapa Ludewa mjini. Lakini vile vile tuna tarafa ya Masasi. Mashindano haya kama mwenyekiti wa kamati alivyosema, katibu wa kamati, yanaanza hapa Ludewa kwa mara ya kwanza baada ya maombi na kampuni ya Kuambiana kuyasikia, tunayaleta kwa mara ya kwanza. Lakini tunashukuru sana kwanza, yamepokelewa kwa hamasa kubwa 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 hapa Ludewa, na ndio maana unaona kila mahali unakopita kila mtu anayazungumzia. Ukienda kwa mdhamini mwenza CRDB wamezungumza, na sisi Kuambiana tumepokea. Ukienda kwa DC ameyapokea vizuri na ametoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo tunaamini mashindano haya yatakwenda vizuri sana mwaka huu. Yanaboreshwa kila mwaka. Kila hatua ambayo tunaipiga mashindano yanakuwa yanaboreshwa. Na kama unavyoona ndugu mwandishi, hapa Ludewa mjini, tarafa ya Mawengi, wanakamati wamewapokea, na mimi nimefurahi, nimekutana na wanakamati ambao ukiangalia nyuso zao zina furaha, ukiangalia sia zao zina afya njema. Kwa hiyo wako vizuri tayari kwa kuyaendesha haya mashindano. Udhamini, miaka yote mdhamini alikuwa ni Kuambiana peke yake, lakini tumeomba CRDB na tunawashukuru wametukubalia. Kwa hiyo udhamini wa CRDB uko katika vifaa. CRDB anatoa jezi, anatoa na mipira, anatoa na tuzo, zile medali ambazo tunazungumza. Lakini Kuambiana anatoa zawadi zote na taratibu zote za uendeshaji wa mashindano. Gharama zote za uendeshaji wa mashindano ziko mikononi mwa Kuambiana. Mwaka jana tumetoa vijana wawili ambao tulienda kuwafundisha, kuwapeleka masomoni. Wamekwenda kujifunza coaching. Walikwenda kwenye kozi ya makocha. Baada ya kuona kwamba tuna lengo la kuibua vipaji na kuanzia kwa watoto, tuliwapeleka, wameenda kupata mafunzo ya grassroots. Baada ya kupata mafunzo ya grassroots, wamekwenda wamepata mafunzo ya ukocha diploma D. Vijana wawili ambao kwetu sisi sasa wamekuwa ni sehemu ya kutusaidia katika usimamizi, lakini vile vile katika uendeshaji wa mashindano. Kama tunavyosema sisi tuko mjini, tunazindua mashindano, lakini tunakuja kwa ajili ya kufanya follow up, lakini wanaokuwepo huku muda wote ni wao wenyewe. Kwa hiyo tukaona kwa mwaka huu tuanze nao wawili, lakini kwa kadri fursa tutakavyokuwa tunazipata tutaenda kusomesha vijana wengine katika fani hizi mbili, ukocha na urefari. Urefari hatujaanza, lakini tunamshukuru Mheshimiwa mbunge aliendesha kozi hiyo, alidhamini kozi hiyo ya marefari ya awali, lakini na sisi tukaona tufanye kozi ya ukocha. Tutaendelea kuungana kwa pamoja na mdau mwingine yoyote yule ambaye atajitokeza kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wengi wa mpira hapa wilayani kwetu.
Majina naitwa Imani Mwaisango, ni branch manager wa benki ya CRDB kwa tawi letu la Ludewa ambapo ndio tupo. Lakini lengo kubwa ya press hii ni kutaka kuwaambia umma au wanaludewa kwamba msimu wa 22, 23, 24 Kuambiana Cup kama benki ya CRDB kuanzia makao makuu, lakini kuna tawi letu la Ludewa tutashiriki kama wadhamini. Na ni vitu gani ambavyo tungependa wananchi wa Ludewa na sehemu zingine wangependa wajitokeze kwa wingi katika hili zoezi? Cha kwanza tujue kwanza michezo ni afya. Kila Mtanzania au mwanaludewa tunamwomba ashiriki kikamilifu katika hii michezo hii ya Kuambiana Cup 23 24 ambao si muda mrefu itaanza kulindima katika wilaya yetu ya Ludewa. Lakini la pili pia tungependa kama benki tumeshiriki kudhamini ili angalau tuweze kuibua vipaji vya wanaludewa katika michezo.
Tungefurahi sana kuona siku moja tunamuona kijana wa kutoka Ludewa anapanda mpaka tunamuona kwenye timu zetu kubwa, yuko Yanga, yuko Simba na timu zingine.
Mimi kwa majina naitwa Jerome Bange, ndio mwenyekiti wa kamati hii ya Kuambiana Cup 23 24. Kwanza nashukuru sana kwa Kuambiana Investment Company pamoja na CRDB kwa kukubali kuleta mashindano katika tarafa hii ya Mawengi na tarafa ya Masasi vile kwa ujumla. Naamini kwamba lengo lao kubwa ni kukuza vipaji kama walivyosema wenzangu. Vile vile napenda kushukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kutupa ushirikiano mzuri kwa sababu wameyapokea vizuri mashindano haya. Na vile vile sisi kama kamati tumejipanga kwa mambo mengi. Nafikiri tutakuwa na vikao kuanzia kesho kwa ajili ya masuala ya hamasa na kuandaa hizo klabu. Hivyo mimi wito wangu ni kwamba vile vikundi vya hamasa ambao vipo wilayani hapa Ludewa na vyenyewe vikae standby kupokelewa na timu yoyote kwa ajili ya kuhamasisha katika michezo yao itakayoanza nafikiri kwenye tarehe 17 tunaweza tukaanza mashindano haya.
Nilipenda kusisitiza tu kwa wananchi wa Ludewa kwa jinsi ninavyowafahamu. Hii nia ya mashindano haya pamoja na nia zote tulizozitaja hapa ni kuleta furaha nyumbani, na si tumekuja kwa ajili ya kisiasa. Hayo ni mawazo potofu ambayo atakuwa anasema na natakiwa akemewe. Na ndoto zinakujaje? Ndoto zinakuja kuhamasisha watu waje kwenye mashindano. Watu wananchi wakija kwenye mashindano, ndoto inapatikana. Ndoto na nyinyi ninazotaka kusema ni ndoto ya kuwa refari, utaikuta pale. Ndoto ya kuwa mchezaji bora utaikuta pale. Ndoto ya kuwa kocha utaikuta pale. Na ndio tunataka kuwachukua watu wa namna hiyo. Kwa hiyo watu wahamasike kuja pale, watakuta ndoto zao, atatamani kitu fulani pamoja na biashara hizo, atatamani kuwa kocha, atatamani kuwa refari, atatamani kuwa nani, mchezaji, basi ataipata pale.
Kubwa wito wangu kwa vijana wa Ludewa wajitokeze kwa wingi ili kuweza kuibua vipaji na kuonyesha vipaji vyao. Unaposhiriki mashindano kama haya, unajiongezea wigo wa kuonyesha kipaji chako na kuweza kupanda juu zaidi. Lakini kuwapongeza sana Kuambiana Cup kwa kuona umuhimu wa kuibua vipaji hivi na kuweza kuandaa mashindano kama haya ambayo kimsingi yanaenda kuchagiza ukuaji wa soka katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Njombe. Tuna imani kwamba kupitia mashindano haya tutapata vipaji vingi vipya, lakini pia kama nilivyoongezea kwamba si mashindano tu ya burudani na soka pekee, bali tutapata pia nafasi kama serikali kuzungumzia yale yanayofanywa na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tuna miradi mingi ya maendeleo, tuna program nyingi, tuna imani kwamba kupitia mashindano haya na sisi tunapata nafasi ya kuzungumza na wananchi na kuwahamasisha vijana kuendelea kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, na mimi ni sehemu yenu, tutakuwa pamoja sana sana sana. Nashukuru.